Asikudanganye mtu kitu swahiba, maisha ya watu ni story tu. Story ambazo zimebeba siri nzito juu ya maisha halisi ambayo watu hupitia katika kuhakikisha wanafikia malengo waliojiwekea. Jambo ambalo huwafanya watu kupitia changamoto mbalimbali, pengine hata kukata tamaa ya kufanya vitu kwa juhudi na maarifa waliokuwa nayo. Huku ikiwa asilimia kubwa ya vijana wenye vipaji na ndoto za kufanikiwa kwenye maisha yao wakiwa ni vijana ambao wanatoka kwenye familia za kawaida sana, yaani nikiwa namaanisha familia zenye maisha ya kimaskini ambazo sio kwa kupenda, lakini ni sababu pekee inayosababisha kupelekea vipaji vingi kupotea, kwa kuwa ugumu wa maisha huwafanya watu kuchagua njia nyingine ambayo hawakuitegemea. Lakini kama utapambana na changamoto zote na kuhakikisha unafanikisha ndoto zako kupitia kipaji chako ulicho nacho, basi itoshe tu kusema hakika wewe ni jeshi. Pengine utakuwa unajiuliza sana kwa nini nimeanza kwa kusema maneno yote hayo. Basi tambua kwamba siku ya leo Rick Media inakupa nafasi ya kufahamu historia ya kijana ambaye amekuwa na nguvu kubwa sana hivi sasa ya ushawishi na kuwaaminisha vijana wengi wenye vipaji kwa kutokukata tamaa na kuamini siku moja na wao watafikia ama itafika zamu yao ya kufanikiwa kupitia vipaji vyao walivyo navyo. Msanii Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize, mzaliwa wa Chitoholi mkoani Mtwara, tarehe yake ya kuzaliwa ikiwa ni April 15, 1994, ambaye kwa sasa ni CEO wa lebo inayohusika na kusimamia muziki inayofahamika kama Konde Music Worldwide. Alifika jijini Dar es Salaam mwaka 2009 alipoamua kukatisha masomo yake akiwa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Mkundi iliyopo Mtwara, na kudai kwamba aliamua kufanya hivyo kutokana na babu yake kuwa ni mtu wa dini sana na alikuwa akihitaji yeye asome zaidi elimu ya dini. Baada ya kuwasili katika jiji la Dar hakuwa na shughuli yoyote ya kufanya, hivyo basi akajikita katika ufanyaji wa biashara mbalimbali ikiwemo ya uuzaji wa maji na biashara ya uuzaji wa chai katika eneo la Kariakoo, na baadaye alifanya kazi ya umachinga wa nguo na vitu mbalimbali katika eneo hilo hilo la Kariakoo. Vijana wengi hawana maamuzi mazuri unapokuja wakati wa kuchagua ni kazi ya aina gani wanataka kufanya. Wakati Harmonize anakuwa alitamani sana kuwa mchezaji wa mpira wa miguu kwa kuwa aliamini ni mchezaji mzuri sana, na siku zote alikuwa akiamini siku moja atakuwa nyota maarufu katika mchezo wa soka kwa kucheza katika viwanja vya juu duniani kote. Hata hivyo, muziki haukuwa kwenye picha yake, na siku zote alifanya muziki kama njia ya kujifurahisha tu na bila kufahamu kwamba pengine ana kipaji cha muziki. Inaweza kuwa sahihi kusema kuwa angalau ametimiza ndoto yake ya utotoni ya kuwa mtu maarufu na kujaza viwanja, japo sio kwa njia ya soka tena, bali ni muziki ndio umempatia umaarufu na sifa zake kutapakaa kila kona ya dunia, ili hali hakuupa kipaumbele hapo zamani. Harmonize alianza harakati za muziki mwaka 2011, ikiwa wakati huo alishawahi kurekodi studio, lakini nyimbo zake hazikuwa na ubora wa kupelekea hata kuchezwa katika vituo vya redio, na kuamua sasa kusambaza muziki wake kwa watu yeye mwenyewe kwa sababu aliamini ana kipaji cha muziki pia. Kwa muda ambao Harmonize aliamua kujikita katika masuala ya muziki, ilimwezesha kujifunza kiasi namna ya kupambania muziki wake mbali na kubanwa sana na biashara zake. Hivyo alishindwa kujisimamia vizuri katika mambo yake ya kimuziki. Harmonize hakutaka kukata tamaa hata kidogo. Alianza kutafuta meneja wa kumsimamia kazi zake, na hii ikiwa kabla ya kukutana na Diamond Platnumz na kumfikisha kwa uongozi wa WCB mwaka 2015 na kumpokea kama msanii wa kwanza kuweza kusainiwa chini ya lebo hiyo ya Wasafi ama WCB. Na hapo ndipo ambapo naweza kukurudisha nyuma kidogo na kukumbusha kipindi ambacho Harmonize kabla ya kusainiwa na kuwa msanii maarufu nchini Tanzania alionekana kwa mara ya kwanza katika kipindi cha kuonyesha talanta na aliambiwa na majaji kusahau kabisa kuhusu muziki. Hata hivyo, kwa bahati nzuri alipuuzia mbali ushauri wa majaji hao wa muziki na kuendelea na kile alichoamini kuwa yeye ana kipaji na ana uwezo wa kufanya muziki. Aiyola ndiyo nyimbo ya kwanza ambayo ilimtambulisha msanii Harmonize kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava chini ya usimamizi wa lebo yake ya zamani WCB, ambapo alikuwa kama msanii wa kwanza kusainiwa chini ya lebo hiyo mnamo mwaka 2015. Baada ya hapo 2016 alitoa ngoma mbalimbali ikiwemo Bado, Matatizo na baadaye kutoa wimbo na msanii Diamond Platnumz ambao umepewa jina la Kwangwaru, wimbo ambao ulimtambulisha Harmonize East Africa, Africa, pengine hata duniani kwa ujumla. Ikiwa mpaka sasa wimbo huo kwenye mtandao wa YouTube una zaidi ya viewers milioni 70. Tarehe 16 Agosti 2019, fununu za msanii Harmonize kutaka kujiondoa kwenye lebo ya Wasafi ndiyo zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kutumia usafiri kuelekea Mwanza ambapo tamasha la Wasafi Festival lilikuwa likifanyika mkoani humo, jambo ambalo lilitoa tafsiri ya kwamba Harmonize amejitenga na wenzake. Kwa mujibu wa meneja wa Wasafi Sallam SK ni kwamba msanii Harmonize aliandika barua tangu tarehe 22 Agosti 2019 ya kutaka kuvunja mkataba na lebo ya Wasafi, huku akiwa tayari kufuata taratibu zote za kisheria ili kuweza kukatisha mkataba wake na lebo ya Wasafi. Na hapo ndipo ambapo ukazuka mjadala mkubwa wa kwamba huenda ukawa ndio mwisho wa msanii Harmonize, kwa kuwa kuondoka kwake Wasafi ni maamuzi ambayo yalikuwa sio sahihi na aliacha maswali mengi juu ya namna gani ataweza kubaki kwenye mstari aliyokuwa nao kimuziki na kiuchumi pia, kwa maana wengi wao waliamini bado ilikuwa ni mapema sana kwa msanii Harmonize kuweza kufanya maamuzi hayo. Milioni 500 alizotakiwa kuzilipa kama sehemu ya makubaliano ya kuvunja mkataba wake na lebo ya Wasafi ilikuwa kithibitisho tosha juu ya anguko lake la kiuchumi, baada ya kujipambanua na kuweka wazi kuwa alilazimika kuuza baadhi ya vitu vyake ikiwemo nyumba ili kuweza kukamilisha taratibu hizo za kuvunja mkataba na lebo ya Wasafi. Msanii Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wametokea kwenye mazingira magumu sana. Nikinukuu tu, aliwahi kusema kwamba kuna wakati alilazimika kulala njaa kwa kuwa alikosa hata pesa ya kununua chakula. Lakini pia kama haitoshi, walikuwa wakitumia chumba kimoja yeye na familia yake yote kupumzika katika chumba hiko kama makazi yao ya kudumu. Huenda ikawa ndiyo moja ya sababu iliyopelekea Jumapili ya tarehe 20 Oktoba mwaka 2019 kuzindua mgahawa unaotembea na kugawa chakula bure kama sehemu ya kujumuika na watu hawa ambao inaweza ikapita siku hawajapata chochote cha kutia mdomoni mwao, na kuamini kabla ya yeye kuwa mtu maarufu alikuwa ni miongoni mwao. Baada ya kutoka kwenye lebo ya Wasafi aliweza kutoa ngoma kama Hainistui pamoja na Uno. Ni ngoma ambazo ziliweza kufanya vizuri sana kwa kipindi kifupi, ambazo ziliwafanya watu waamini kwamba uwezo wake umezidi kukua na kujiamini kwake huenda kukazaa matunda. Mwendeleo wake wa kimuziki ulizidi kuwa mzuri siku hadi siku, na ndipo ambapo Harmonize akaendelea kujizolea umaarufu akijaribu kutengeneza slogans ambazo zilimfanya mpaka sasa hivi Harmonize aendelee kuwa vizuri, mwenyewe akijiita tembo, mara anajiita jeshi, na akiwa ameandaa vitu ambavyo vinamfanya aonekane kama komando. Kwa sasa msanii Harmonize anamiliki lebo yake mwenyewe ambayo inahusika na kusimamia muziki na kukuza vipaji vya wasanii inayofahamika kama Konde Music Worldwide, inayosimamia kazi za muziki, huku ikiwa imesajili wasanii wanne kwenye lebo hiyo mpaka hivi sasa ambao tayari wanatambulika. Mmoja kati ya wasanii hao ni Country Boy, Ibra, Kili pamoja na Chidi. Siku zote kujiamini ndiyo kitu pekee kitafanya usipoteze malengo yako, kwa kuwa hapo nyuma Harmonize hakuwa kama alivyo hivi sasa, lakini kuamini kama anaweza kufanya muziki pamoja na jitihada zake za kupambania kile ambacho yeye anakiaminia kimemfanya amekuwa maarufu zaidi na kuweza kujizolea mapesa lukuki, kwa kuwa mpaka hivi sasa tayari ni mtu ambaye anamiliki vitu vilivyo vya kwake yeye mwenyewe.
Hivi ndivyo ambavyo msanii Harmonize mwenye asili ya Mtwara alivyoupa heshima mkoa wake kwa kuwa hajawa nyuma sana katika kuutaja na kujinasibu katika asili yake ya wapi alipotokea. Yeye wanamfahamu kama Chinga Konde Boy, na hata ukizingatia ameweza kuipa jina Konde Music Worldwide, hiyo ni kampuni yake, akiwa na maana halisi ya yeye sehemu gani anatokea. Ameweza kuhakikisha wasanii wengi wanaochipukia wameweza kuwa na kujiamini na kuamini kwamba siku moja na wao watafanya kile ambacho Harmonize ameweza kukionyesha. Nikwambie tu Sohiba, hakika usikate tamaa. Kama unaona inachelewa, basi Mungu anakuandaa na kukutayarisha kuweza kufikia malengo yako kwa wakati. Na huo ndio mwisho wa historia ambayo inamhusu msanii Harmonize ambaye kwa sasa ni CEO wa lebo ya kusimamia muziki ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Mimi naitwa Mirado, ukipenda unaweza ukaniita Mr Stories. Hii ni Rick Media. Tunatumia hivyo kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini on Instagram unatupata kama Rick Media TZ, sehemu pekee ambayo unapata taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zinakufanya ufeel fresh tam kabisa OG. Kwa hivyo unachotakiwa kukifanya wewe ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Rick Media, lakini pia kutufollow kwenye page yetu ya Instagram ili kuendelea kupata taarifa zote ambazo zitakufanya ufurahi siku zote.